Baada ya kuwa mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohane ameandika mengi, amewaasa Wakristo mambo mengi ili kuwaleta katika umoja, ili kuwapatia nguvu tena, nguvu ya kushinda uongo, ilibidi aandike motisha kubwa ya Ukristo, motisha ambayo inawafanya waendelee kufurahia safari ya Ukristo pamoja na kwamba inayo magumu yake, nayo ni uhai wa milele. Na hii tunaikuta sura ya 5 aya 13 hadi 21. Na waandikieni mpate kujua kwamba mnao uhai wa milele, nyinyi mnaoamini kwa jina la Mwana wa Mungu. Na sisi tuko thabiti mbele ya Mungu, kwani tuna hakika kwamba tukimwomba chochote kadiri ya matakwa yake, yeye hutusikiliza. Yeye hutusikiliza kila tunapomwomba. Na kwa vile tunajua kwamba yeye hutusikiliza kila tunapomwomba, tunajua pia kwamba hutupatia yote tunayomwomba. Mtu akimwona ndugu yake ametenda dhambi isiyompeleka kwenye kifo, anapaswa kumwombea kwa Mungu, naye Mungu atampatia uhai. Nasema jambo hili kuhusu wale waliotenda dhambi ambazo si za kifo, lakini ipo dhambi yenye kumpeleka mtu kwenye kifo. Na sisemi kwamba mnapaswa kumwomba Mungu kwa ajili ya hiyo. Kila tendo lisilo adilifu ni dhambi, lakini kuna dhambi isiyompeleka mtu kwenye kifo. Tunajua kwamba kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi, kwa sababu mwana wa Mungu humlinda salama na yule mwovu hawezi kumzuru. Tunajua kwamba sisi ni wake Mungu, ingawa ulimwengu wote unatawaliwa na yule mwovu. Tunajua pia kwamba mwana wa Mungu amekuja akatupa elimu ili tumjue Mungu wa kweli, tuishi katika muungano na Mungu wa kweli, katika muungano na mwanaye Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na huu ndio uhai wa milele. Watoto wangu, epukaneni na sanamu za miungu. Na huo ndio mwisho wa waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote.